Unijui? Umenisahau? Sikiliza nikwambie.
Kaka nisamehe.
Utaniambia ni huu ushenzi ni wa nani au utaniambia?
Hodi.
Oh, Rose. Karibu bwana.
Asante.
Bwana, kiukweli sawa, ndani kwa pongezi. Ila huko acha imeweza kukaa sana sawa.
Hata sijali.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuhongera sana kwa ulionipa, kwa kweli hata watu wazima wenyewe hawajawahi kunipa kama haya.
Eh, bwana usitaka kumaliza yote bwana.
Yaani wewe
Mimi mkangu mkali nataka nianze nyumbani.
sasa kwa sababu kuwahi, kwa sababu tumetumia muda wetu wa kawaida, tumetumia muda wa shule, isije siku nyingine ikatokea ukaninyima nafasi. Tusiwesha na muda, acha tu wahi mama mtu.
Ah, bwana mimi ngoja niondoke.
Unaondoka.
Eh.
Ya, kitu kimoja tu ambacho kutoka kwako. Nilitamani sana nikusindikize, lakini nashindwa kusindikiza kwa sababu macho watu wengi.
Ah, usijali.
Wewe unajua wewe njia ya jela wewe. Miaka 30 imelala hapo.
Ito usijali mpenzi wangu. Maana tunajua mimi mwenyewe na uniform za shule. Tutaongezana mimi na wewe.
Una siku njema mshukuru.
Haya, kwa bye.
Bye nawe.
Mwanangu. Muda wa masomo umeongezwa siku hizi.
Hapana.
Ila
Nilipita kwa rafiki yangu kwa najisomea.
ulipita kwa rafiki yako kwa anajisomea. Rafiki yako nani?
Anaitwa Mariamu.
Kwa Mariamu unayemsema wewe kapita pale mchana akiwa peke yake. Sasa huyu Mariamu ambaye mlikuwa mnajisomea naye wewe ni yupi?
Sio Mariamu wewe unamjua wewe, ni yule mwingine. Kuna mwingine rafiki yangu mwingine anaitwa Mariamu.
Ah. Kuna Mariamu wawili au zaidi ya wawili?
Ninao wawili tu.
Ah, wawili. Vizuri sana. Fanya jambo zuri kwenda kujisomea na rafiki yako. Lakini ulimwaga nani?
Kaka, sijaga mtu lakini si unajua tulivyoruhusiwa shuleni nikasema kuliko nirudi nyumbani bwana nipitie kwanza tuition kule nikajisomea na mwenzangu.
Wewe Mariamu ni mwalimu wa tuisheni au ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu ila kuna mtu anatufundishaga kule.
Sio Mariamu tena.
Ah, ni Mariamu ndo nilienda naye lakini kaka ndo nikaenda.
Inavyoonekana saa hizi na wewe umeshaanza kuwa na maamuzi humu ndani.
Hapana.
Wanaume tumeongezeka. Sasa hivi wewe sio mdogo wangu tena. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Unaamua ukitoka shule, unaamua pa kwenda mwenyewe. Muda unaotaka, muda unaojisikia ndo unarudi nyumbani. Azana na rafiki yangu. Mbona wewe ulienda shule?
Kaka nilikuwa najiandaa ndani, bahati mbaya nikawa najisikia vibaya ndo nikaja hapa nikawa natapika.
Ah. Ulijisikia vibaya. Umeanza lini?
Ghafla tu.
Ghafla. Unajua baada ya wazazi wetu kufariki mimi niliamua kuacha shule ili usome. Ha? Wewe unakuja kunifanyia haya. Haya ndo malipo yangu.
Kaka, sijajua na maisha nini.
Kuongea ushenzi wewe. Yaani mimi nafikia hatua na riski maisha yangu naiba ili wewe usome. Leo hiyo maisha yangu nakuja kucheza nayo kipumbavu. Umeamua kuniletea mimba nyumbani, sio? Eh?
Kaka, mimi sina mimba.
Hebu niambie mimba ni ya nani? Unijui? Umenisahau? Sikiliza nikwambie.
Kaka nisamehe.
Utaniambia ni huu ushenzi ni wa nani au utaniambia?
Kaka nakwambia.
Eh?
Nakwambia. Samehe, mimi nakwambia kaka.
Ah, niambie wa nani?
Kwa mkaka mmoja.
Acha kukohoa wewe, sogea hapa. Niambie ni wa nani?
Kwa mkaka mmoja hivi yuko kule.
Yuko wapi?
Kaka nisamehe.
Ongoza njia. Ongoza njia wewe.
Ni hapa. Ruto.
Ndio huyo.
Sasa hizi.
Ndo hapa nilipokaa.
Sasa hizi.
Sio nikwambia hatutaki za saa hizi wala za saa ngapi. Mwite mtu wako bwana.
Rucho. Mbona hapa? Rucho mbona haishi hapa? Yaani kujapata likizo kusalimia mchana zake.
Usifanye hizo wapumbavu. Huo ushenzi ambao mnafanya, uhuni mnaofanya fanya na Ruto, mimi naufahamu.
Naomba usimuunganishe katika ushenzi. Nishakwambia Rucho hapa hayupo, alikuja likizo kusalimia kaondoka. Shida nini bwana?
Ah, unanipandishia.
Maana wewe unataka kunipandishia.
Ah, unanitabiria maneno.
Wewe unatakaje?
Unanitilia kibesi. Eh? Yaani mdogo wangu mbebeshe mimba alafu nije hapa uje unafoka foka, si ndio?
Mimi nimebebesha mimi.
Unanijua mimi?
Nimebebesha mimi.
Unanijua mimi?
Sio lazima kujua wewe nani, kwa si binadamu. Unataka nikujueje?
Wewe.
Wewe hapa kwangu huwezi kufanya chochote vile. Chakwambia Rucho hayupo, fuateni Kigoma.
Nakufinya hapa hapa. Ah, umeona ushenzi uliofanya? Bebesha mimba na jamaa yuko Kigoma. Unaona akili kweli? Eh?